Hey, jamani, mambo ni mengi lakini ndo vile muda hautoshi. Unashindwa kuelewa hivi kwa nini tu sio tunaamua tunakaa kimya tu kila kinachotokea. Uliwahi kujiuliza kwamba ukikaa kimya hutopungukiwa jambo lolote, na ukisema muda mwingine unaweza usiongezewe jambo lolote lile kulingana na kitu ambacho kinaendelea? Kuna baadhi ya watu wamekuwa wakimjibu Zari na kumshauri wengi wao wakimwambia Zari, sio kila ambacho kinatokea katika maisha ya Diamond Platnumz au watu ambao wanamzunguka Diamond Platnumz na wewe uweze kujibu, kwa sababu una uwezo kukaa kimya na maisha yako yakaendelea kuwa mazuri tu. Lakini kwa Zari imeonekana si mtu ambaye anaweza kukaa kimya. Tunasema kwamba ni short temper. Short temper ni yule mtu ambaye yani hata iweje atakujibu tu. Unaweza kumwambia unajua umekula chakula changu. Yaani unajua unaambia mtu umekula chakula changu, anakupaukia hapo. Uliona kipindi kula. Kwani ukikaa kimya alafu ukimwambia au kistaarabu tu au kakaa kimya, si anasema umekula na ujala, nyamaza, maisha mengine yaendelee. So imekuwa tofauti sana kwa Zari, yani linakuja jambo alafu ana react kama hajalisikia, haijaitokea, lazima atajibu. Kuna kitu ambacho amekijibu Zari ni kama vile ametupa dongo kwa Diamond Platnumz na kuwaita wachafu. Kwa nini hawawezi kufanya kitu bila kumtaja yeye? Ina maana yeye amekuwa ni hewa ya oxygen ambayo si unajua hatuwezi yani bila oxygen sisi tena tunakuwa tushakuwa sio binadamu tena, tunahesabiwa kuwa viumbe wengine ambao wameshatangulia mbele za haki. Yani oxygen ikikata katika maisha yako ni hewa ambayo inatufanya tunapumua, si ndio? Sasa ndio maana ukuta labda mtu mwingine akipungukiwa tu wanampeleka hospitali, anakuwa anapumulia mipira, si ndio? Ile mipira ya oxygen, hali yake ikiwa mbaya. Kwa hiyo kwa Zari ameona kwamba yeye ni kama vile ile hewa ya oxygen, so wachafu wasipokuwa na ile hewa maisha yao yanakuwa yani hayatowezekana, hayatoweza kuishi. Hilo neno wachafu unashindwa kuelewa ni nani amemlenga, lakini tunafahamu kwamba WCB ni Wasafi, si ndio? Yani WCB ni kifupi cha Wasafi Classic Baby, si ndio? WCB, Wasafi Classic Baby, na ndio maana hapo hapo ndani ikapatikana Wasafi FM na Wasafi TV ambazo zenyewe kwa mujibu wa Diamond Platnumz ziko chini ya Wasafi Limited. Umenielewa? Umenipata? Iko hivi, kuna kitu ambacho amekiandika Zari katika ukurasa wake wa Instagram kupitia Insta story yake mpaka ikaleta mkanganyiko, watu wakasema why Zari, sio kila jambo unakuwa unajibu, wewe ni mama, una watoto watano, kuna muda mwingine yani wewe ishi maisha yako. Aliandika kupitia Insta story yake, this wachafu clown need to let me be. Damn, you all can't stay without bringing up my name. I am like oxygen, you simplify can't breathe. Can you count? Hivi nyewe wachafu, kwa nini hamtaki mkaniacha mimi nikawa, yani nikaishi maisha yangu? Hamwezi kufanya kitu bila kuniongelea. Ina maana mimi ni kama oxygen ambayo ikikosekana mnaweza mkashindwa kuishi. Umeona? Ni kama vile amewatukana, lakini sasa lile neno wachafu lime stand for what? Kuna mtu ambaye anaitwa wachafu, lakini kuna clue ambayo inaitwa Wasafi. That's why akasema sisi wachafu clown. Hapo sasa ndo patamu. Yani Zari jamani. Huyo ndo Zarina Hassan au Zari the Boss Lady. Actually alijibu vile kulingana na kitu ambacho aliulizwa Tanasha na watangazaji wa kile kipindi cha Block 89 ambacho kinarushwa na Wasafi FM. Alikuwepo pale Johnny Joe, alikuwepo Alia mtu imara, pamoja na Keti ambaye wengi tukimfahamu kama I am Calypso. Huyo Calypso Keti wengi tukimfahamu hivyo kama Keti, aliuliza swali akasema kwamba siku za nyuma Diamond alimzungumzia Zari, si ndio? Kwenye ile interview ambayo alienda pale Diamond, kama unakumbuka, akasema kwamba Zari aliwahi kumcheat na Peter P Square, aliwahi kumcheat na trainer wake. Zari hakuwa mwanamke fulani hivi, ingawa alikuwa ni wife material huko nyuma, lakini akaa kama vile ni mwanamke ambaye alikuwa anamsaliti. Kwa hiyo baada ya kusema vile, Diamond alizungumza vitu vingi sana, kama unakumbuka tumekuletea hizo story. Baada ya pale, Zari alikuja akamjibu kupitia Instagram page yake, akawa anaandika kwamba yani wewe unakuwa unajibujibu, upo na mwanamke wako lakini bado unanizungumzia mimi vibaya. Unamwambia mwanamke wako kwamba mimi si mwanamke mzuri, mimi nilikuwa mtu mbaya. Haikusaidii. Akaa kama vile amemwambia Diamond ni mpumbavu, idiot. Akaa kama vile amemtukana hivyo. Kwa hiyo baada ya kusema vile, Tanasha, kama unakumbuka pia, Tanasha kupitia Insta story yake alikuwa ni kama vile anamuunga Diamond mkono, akaa anaandika kwamba sijui nini na nini, idiot na wewe nini na nini, akaa anaandika kile Kiingereza chake. Sasa wao pia walimkumbusha kile ambacho kiliendelea, na ndio maana alimuuliza kwamba ex girlfriend wa Diamond Platnumz ambaye pia ni mzazi mwenzake alimjibu Diamond Platnumz akamwambia yeye ni idiot kulingana na kile ambacho alikizungumza kwamba upo na mwanamke wako, una mahusiano mapya, unasema hivyo, lakini wewe unaendelea kunizungumzia mimi, yani utakuwa ni upumbavu kaka. Tena kama unakumbuka alitumia kaka, tulisha kusahau, unaweza tu kufanya mambo yako sijui nini na nini, yani hata hatukujali, aulipi ile nini ile child support sijui nini na nini, akawa amesema vile. Kwa hiyo ni kama vile alikuwa anampiga dongo Diamond Platnumz na kusema kwamba yani ana mahusiano mengine lakini bado anamfuatilia. Kwa hiyo Tanasha ni kama vile alienda kumjibia bebi wake, akawa anasema kwamba kama ni idiot, idiot mwenyewe sijui nini na nini, Zungumza kile Kiingereza chake pale. Sasa wale watangazaji ni kama walikumbuka vile vitu, ndio wakawa wanamuuliza why ulikuwa unajibu vile. Tanasha alichokijibu akasema kwamba hawezi kuweka beef na mwanamke au mtu yoyote yule ambaye hamfahamu. Iko kweli kabisa, Tanasha amekuja kudate na Diamond Platnumz wakiwa wameshaachana tena muda, sababu kipindi Zari na Diamond Platnumz wanaachana sio moja kwa moja kwamba Diamond alienda kudate na Tanasha, ilimchukua muda mpaka mwaka jana ndo amekuja kudate na Tanasha, na wao waliachana pia mwaka jana mwanzoni, lakini amekuja kudate na Tanasha mwaka jana mwishoni. Kwa kitu kama ile inakuwa ni ngumu kuona kama Tanasha anaweza kumzungumzia Zari kwa namna hiyo, sababu ni mtu ambaye hajawahi kuwa na ukaribu naye. Ingekuwa Hamisa tungesema kwamba that time Diamond anadate na Hamisa alikuwa yuko na Zari, ingekuwa ni rahisi. Ndio maana akajibu kwamba siwezi nikaweka bifu na mtu ambaye sijawahi kuwa naye closed, simfahamu, simjui, kwa nini nikaweke naye beef? Kwa hiyo kitu ambacho alijibu, lakini ukweli utabaki kuwa ukweli kwamba kupitia Insta story yake kuna vitu ambavyo aliviandika na ikaonekana kama pia alikuwa anamjibu Zari. Kwa hiyo sasa yeye amekanusha, amesema kwamba hawezi akaweka beef na mtu ambaye amfahamu, alafu ni kama ni mtu ambaye hata kama akizungumzia hatakuwa na faida naye, ni mtu ambaye ana maisha yake naye ana maisha yake. Lakini kile kitendo tu cha kuulizwa kuhusiana na Zari, lile jina kutamkika pale kwa Zari imekuwa ni tofauti na kuona kwamba yani wale wachafu kwa nini hawawezi kuishi bila kumzungumzia yeye? Ina maana jina lake lina nini? Yani yeye ni kama oxygen ikikosekana kwao wanashindwa kupumua, kitu ambacho alikisema. Kwao unaangalia ni kama vile amemtukana au amemtusi baba wa watoto wake, sababu Wasafi iko chini ya Diamond Platnumz na wale watangazaji wamewekwa pale na Diamond Platnumz. Kwa hiyo kile kitendo ambacho amekifanya ni kama vile amewajibu wale watangazaji pia, lakini amemjibu na Diamond Platnumz ambaye ndiye anayemfanya Tanasha tutamfahamu, ndiye amefanya Tanasha akapewa ile interview, na ndiye Diamond ndiye amefanya kwamba lile swali likaulizwa. Bila Diamond kuwa na Tanasha, swali kama lile asingeulizwa Tanasha, kwa sababu Tanasha angekuwa hana uhusiano wote ule na Diamond Platnumz, ndio? Sasa na swali lingekujaje pale kwa Tanasha kama hana uhusiano na Diamond Platnumz? Kwa hiyo chimbuko la haya mambo ni Diamond. Kwa hiyo ni kama vile Zari anaona wachafu wanakuwa wanamfuatilia mara kwa mara na hawezi kufanya kitu bila kumzungumzia yeye. It means kwamba yeye ni kama I'm like oxygen, yani bila kunizungumzia mimi hamwezi kuishi. Kwa hiyo amwambia nyinyi wachafu mumkome, wamwache na uchafu wao. Hiki kitu ni kama vile Zari bado labda anampenda Diamond Platnumz kwa sababu labda unajua unapokuwa unamzungumzia mtu na kumsema sema, kuna kitu ambacho ameacha alama katika maisha. Hiyo iko wazi. Tunaachana, saa nyingine tunaweza tusiachane hata kwa ugomvi, saa nyingine tukaachana kwa ugomvi. Wao hawakuachana vizuri, kwa sababu kama wangeachana vizuri isingepatikana ile interview ya kuweza kumzungumzia mabaya yake au matendo yake ambayo amekufanya huko nyuma. Kwa hiyo iko dhahiri shahiri ya kuachana vizuri. Waliachana, kila mmoja alikuwa bado ana kitu katika moyo wake. Sasa hichi ambacho kinaendelea ni kama vile wote bado wanapendana, kwa sababu hata kuna baadhi ya watu walisema kwa upande wa Diamond Platnumz ile kitu kumzungumzia Zari vile, it means kwamba bado Zari ameacha alama katika maisha yake. Mbali na wao kuzaa, katika mioyo yao bado kuna kile kiroho ambacho kina kama kinavutana, ingawa kila mmoja amekuwa sasa hivi na mahusiano yake. Diamond yuko na Tanasha, lakini Zari yuko na King Bae na Mr. M anamuita hivyo, ingawa bado kila mmoja hawajaweza kufunga ndoa na aliye naye, ni yale mahusiano tu katika mahusiano. Kwa hiyo lolote linaweza kutokea, anything can happen anytime, kwa sababu mahusiano tu sio ndoa. Unajua hata ndoa zinavunjika, watu wanarudiana na maex wao. Yaweza kuwa ipo siku tukaona pamoja katokea kitu chochote kile, lakini hichi ambacho kinaendelea ni kama kuendelea kudhalilishana, huyu anamjibu huyu, anamjibu huyu. Lakini ni pia unajua kuna muda mwingine inabidi unakuwa kama vile unawashtusha watu hivi waone kama kibiriti chako kimejaa njiti, sio walikuwa wanakitikisa. Yani ni asilimia kubwa watu wengi wamekuwa wakiwa wanafanya interview na upande wa Diamond Platnumz huwa wanamzungumzia Zari. Even kwa Hamisa, vitu kama hizo huwa zinatokea. Wanapokuwa wanafanya interview na Hamisa wanamchomekea maswali ya Zari, wanapokuwa wanafanya interview na Diamond wanamchomekea maswali ya Zari. Mama Dangote ni mtu ambaye afanya interview, lakini katika kurasa zake za Instagram comment nyingi unakuta zingine zinamzungumzia Zari. Kwa hiyo vitu kama hivi vinakuwa ni tofauti, kwa sababu ni mtu ambaye ameshaamua kumove on na maisha yake na wao na maisha yao. Kwa nini hivi vitu visife? Yani wabakie tu. Kwa mfano hapo tukija kwenda kwenye interview tunamuuliza Mama Dangote kuhusiana na mkamwana yake ambaye ni Tanasha, tukimuuliza Hamisa tumuulize maswali labda baba wa mtoto wako sasa hivi ana date na Tanasha, wewe na Tanasha labda mna ukaribu, mlishawahi kumeet, huwa mnatumia na SMS au hivi na hivi hivyo. Au basi hata tukifanya interview na Hamisa tumuulize maswali ya Lulu ambaye pia tena ni baba, ni mama wa mlezi, ni mama mlezi wa mtoto wake, kwamba labda Lulu ambaye anamlea Fantasy kule kwa Majizo, mshawahi kumeet, mna ukaribu, mnatumia na SMS hivi na hivi. Lakini vitu vya Zari sasa vifikie mwisho kwa mujibu wa Zari, mumwache aishi maisha yake. So hicho ndicho ambacho kinaendelea kupitia Instagram, kupitia kilikuwa kinaendelea Kupitia Insta story ya Zari. Kwa hiyo pia unaweza ukadropisha comment yako kutuambia hicho ambacho amekisema Zari, unadhani ni kweli wamekuwa wanamzungumzia sana? Kuna kipi ambacho wanakitafuta kati yake, wanataka naye pia anawazungumzia au inakuwaje? Una ushauri wowote kwenda kwa Zari? Una ushauri wowote kwenda kwa Diamond Platnumz? Dropisha comment yako, watapita huku wataziona, alafu wataweza kuchukua na kuufanyia kazi kwa namna moja ama nyingine. Karibu tena kwa mara nyingine. Mimi naitwa Fatma, usikose kusubscribe na kubonyeza alama kengele ukawa kwanza kupata habari ambazo zinakuwa zimetufikia kwa muda mwafaka. Karibu tena.